Lakini alipofika baada ya kukaa muda kidogo ndio tukio hili lilitokea. Jinsi lilivyotokea, anasema kwamba walianza kushtuka kuona kuta zikidondoka, kuta za juu za nyumba zikidondoka, baadaye kuona mjukuu wake, manake mtoto wa binti yake, akiwa amedondokewa na ukuta umemfunika, hivyo ikabidi kuita majirani na vijana ambao ilibidi waanze kumtoa kwa koleo. Nadhani ndiyo maana kijana ambaye tumeongea naye awali ametueleza namna ambavyo hali ya mtoto huyo wa miaka 5 ni mbaya sana. Unaweza ukafikiri kwamba ilitakiwa mtoto wa miaka 5 atolewe kwa koleo ndani kabisa chini. Kwa hiyo niko na bibi nazungumza naye na hajanijibu bado swali langu la kwamba katika umri wake na uzoefu wake wa kuishi mkoani Kagera, wilayani Bukoba, aliwahi kuona kitu kama hiki? Iwe ozailwe Bukoba tiko
Nzairwe Bukoba kyonka eryaitukio tinkalibonaga, tukabona erya Amini kyonka titwagobira.
iwe kyo ikuijuke kintu nkekyo kabone kiamini
Ekya Amini
na kionene tikiago bileki.
amuna tikyagobireho.
Bibi anasema kwamba hajawahi kuona wala kushuhudia katika umri wake wote kitu kama hiki. Anasema ameishi maisha yake yote hapa. Anasema tukio la mwisho ambalo analikumbuka lilitaka kufanana kidogo na hili ni lile la vita ya Idi Amini. Anasema alichokumbuka kitu kama hiki kilikuwa ni cha Amini, lakini na chenyewe anasema kwamba kwa mtazamo wake yeye anasema akijawahi kufikia kitu kama hiki. Kwa hiyo kwake hili limekuwa tukio kubwa zaidi pia la kimaajabu, pamoja na uzee na umri wake mkubwa ambalo amepata kulishuhudia. Olo kiatoikeye okaboli omunju wangu okaboli enje.
Aile tuli omunju tubyamire mbolwa obuntu bugizire iguru pa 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 twaimuka. Mwijukuru wange yarabao, kajukuru kange aka katairwe orukuta karabao, naturuka naigo wakabiri yabura nashubamu omunda. Naigo wakabiri omwana yaturuka. Nindugaho ningoba orukuta rwa kabiri esafari ya kabiri ndukuntuka ndwongwire nture.
Bibi anasema wakati tukio lilipotokea alikuwa ananionyesha kwenye mkono wake na sehemu ya mguu wake namna ambavyo ameumia. Anasema wakati ilipotokea walikuwa ndani, mchana ilikuwa ni mchana, lakini walikuwa ndani. Kwa hiyo lilipotokea baada ya ukuta kuwa umedondoka, akawa anatafuta wajukuu wake kwa ajili ya kukimbia nao nje. Kwa hiyo katika harakati za kukimbia nao nje ndipo alidondoka na kuweza kupata maumivu ambayo ameyapata na tunayoyashuhudia sasa hivi. Mbwenu bibi kuruga mgendanka
Kuruga mbwe tugende nka ntwikara abyombo by'omwana ogwo. Omwana ogwo aine omwana autaire niwe mukama w'ebyombo ebi. Nyenzire muleba busha tinkwikara kunu kyonka mbwenu reba kagenzire omu hospitali ndabisiga nka.
nyegolo mlailenka.
Hapa.
Bibi anasema jana usiku wamelala hapa na kukesha hapa kwenye hili eneo ambalo unaliona kuna vyombo vyote hivi vikiwa vimejaa, lakini pia anasema wanapozungumza mpaka sasa hivi hawajui pa kulala, na mpaka sasa hivi nakaribia kuingia usiku wa siku nyingine tena, maana yake wanakwenda kulala hapa hapa. Bibi mtu mzima katika umri huu. Ukweli ambao haupingiki kwa hali halisi ambayo tunaendelea kuishuhudia ndani ya Bukoba ni kwamba lilikuwa ni tukio kubwa ambalo limeacha majonzi na masikitiko makubwa sana kwa wakazi wengi wa hapa Bukoba na mkoa wa Kagera kwa ujumla. Bado tunaendelea kupita na kujionea hali halisi iliyotokea baada ya tetemeko la ambalo kwa mujibu wa mzee wangu mmoja ambaye nimezungumza naye anaitwa Titus, anasema lilichukua takriban sekunde 30, lakini madhara yake ni makubwa kuliko huo muda ambao tumeelezwa. Tunaendelea kupita pita kuona madhara mengine ambayo yametokea ili tupate picha halisi tunapozungumzia tetemeko la ardhi, nini kilitokea na madhara makubwa ambayo yamewakumba wakazi wa huku ni yapi. Mtazamaji, kama ambavyo unaweza kujionea, tumefika kwenye familia Yenye majonzi, moja ya familia ambayo imekumbwa na msiba mzito kutokana na tukio la juzi la tetemeko la ardhi lililoipata wilaya ya Bukoba na mkoa wa Kagera kwa pamoja. Hapa tumefika kwenye familia ya Mama Dickson Everest kama ambavyo unaweza kujionea, na hapa tupo kwenye chumba ambacho upo mwili wa mtoto wake. Unaweza ukapata hisia ya kwamba ni kiasi gani inauma. Huyu ni kijana ambaye kwa maelezo ya awali tuliyoyapata kutoka hapa ni kwamba ni kijana ambaye alikuwa anategemewa kwenye familia kwa maana ya mchango wake, kwa maana ya kulisha familia, kwa sababu ni kijana ambaye alikuwa anafanya kazi. Hata umauti ulipompata alikuwa kwenye eneo lake la kazi. Alikuwa anafanya kazi katika kiwanda cha kahawa kinachofahamika kama Tanika. Na hapa nipo na mama yake mzazi wakiwa wanakamilisha taratibu za mwisho kabisa kwa ajili ya mazishi ambapo yatafanyika kesho, na nipo na mama yake mzazi. Najua sio rahisi kwa hata kuweza kuongea, lakini tutajaribu kuona kama tunaweza kuongea naye akatuambia chochote kuhusu kijana wake na kilipotokea tukio, alilipataje hizo taarifa, alizipataje, na kijana wake alikuwa katika mazingira gani mpaka umauti unamkuta baada ya tetemeko la ardhi. Lakini pia tuko na mheshimiwa diwani ambaye ni wa eneo hili, naye atajitambulisha vyema na atatueleza hali jinsi ambavyo ipo. Atatuambia baadaye kwa upana wake, lakini atatueleza vizuri pia, kwa sababu ananiambia kwamba alikuwa yeye pia binafsi anamfahamu kijana huyu na alikuwa anamchukua kama ni kijana wake pia. Mama, kwanza pole sana mama kwa hili lililokukuta.
Nishapoa.
Wewe ni mama mzazi wa kijana Dickson.
Ndiyo,
Hizi taarifa zilikukuta wapi? Labda
hapa nyumbani
ili nani alikuletea, ilikuwaje
walifika tu marafiki zake ndo ananiambia kwamba Dickson alikuwa kazini, bahati mbaya na nani jengo livyo nani kuna nani livyopasuka yale nani tetemeko livyo nani livyo nani nani
tetemeko lilipotokea?
livyotokea matofali alivyo nani ndio akamwangukia akamnani hapo hapo akameanguka akapoteza maisha
Kwa hiyo alipoteza maisha pale pale ama hospitalini?
hapa pale pale. Walimtoa ameshafariki.
Alikuwa kazini hapo hapo kwenye maeneo ya kazi ama sehemu nyingine nje kidogo ya eneo lake la kazi?
Hamna sehemu hiyo hiyo kazini hapo hapo.
Naona kabisa kwamba kweli najua inakugusa mama. Ni kijana ambaye unaona kabisa alikuwa anachipukia, na kama ambavyo umeniambia ulikuwa pia wewe unamtegemea. Ni kijana wa mwaka 90, kijana ambaye alikuwa na nguvu zake kabisa. Kwanza tunapenda kukupa pole, hata mimi kwa niaba ya uongozi na wafanyakazi wote wa kituo cha Clouds Media Group tunapenda kukupa pole sana mama kwa hili lililokukuta. Tunaamini kabisa kwamba Mungu atakupa nguvu ya kupita katika kipindi hiki kigumu.
Tunashukuru. Meshapoa.
Pole sana mama.
Haya, asante.
Labda mheshimiwa diwani, tunajua kweli mama katika kipindi alichonacho cha majonzi sio rahisi kuzungumza. Una chochote ambacho unaweza kutueleza kuhusu taarifa ulivyozipata za msiba huyo za kijana Dickson ambaye tunaona kabisa kweli inasikitisha, tumepoteza sio tu mama Dickson amempoteza kijana wake, lakini pia tumepoteza nguvu kubwa ya taifa, nguvu kazi, kwa sababu ni kijana wa mwaka 90 ambaye pia alikuwa anafanya kazi, anajishughulisha, anakimbia huku na kule, anaendesha maisha ya wazazi wake, mama yake. Taarifa hizi ulizipokea zilikukuta wapi na ilikuwaje?
Asante sana ndugu mtangazaji wa Clouds. Mimi kwa jina naitwa Swedi Juma Kagasheki, diwani wa kata ya Rwamishenye. Ndugu yangu, tetemeko la ardhi tulikuwa tunaona sehemu nyingine wanavyopata haya majanga, lakini kitendo cha jana saa 9, kwa sababu tukio lilitokea saa 9, muda wa sekunde kama 3 hivi, yani ilikuwa ni kizaazaa. Huyu kijana ninavyomfahamu ndugu Dickson Everson ni kijana mkazi wa kata ya Rwamishenye, mtaa wa Rwamishenye. Kijana huyu kwa kweli Kama wanakata Rwamishenye tumepoteza huyu kijana. Kijana kwanza alikuwa ni mtiifu, kijana alikuwa ni mpenda watu, kijana alikuwa anajua nini maana ya watu, kijana ambaye alikuwa anatambua kazi yake anayoifanya.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Diwani, na kwa mara nyingine tena tunapenda kutoa pole sana kwa familia, lakini pia kwa jamii nzima ya Rwamishenye kwa kumpoteza kijana wetu, jemedali wetu, shujaa wetu, Bwana Dickson Everson. Tunaamini yote ni mapenzi ya Mungu. Mungu amependa hilo litimie, na tunaamini atatupa ujasiri na nguvu ya kuvuka katika kipindi hiki kigumu. Poleni sana. Poleni. Aise, pole sana.
Asante.
Pole pole sana.
Asante sana.
Naona kama kuna ukarabati fulani unajaribu kuufanya.
Bado sijafanya ukarabati wowote kwa sasa, naona msikitiko unaendelea kufanyaje kurudi. Kwa hiyo hapa huwezi kukarabati kwanza, tumesubiria kwanza tuangalie hali itakuwaje.
Kwa sasa mnakaa wapi?
Kwa sasa tunakaa kwenye zizi la nguruwe kule chini kule kwenye shamba.
Mnakaa kwenye zizi.
Sasa hii nyumba huwezi ukaishi muda wote, inaweza ikakuangukia na watoto.
Mpango wako ukoje? Unafikiri ni nyumba ambayo kwa namna unavyoiona wewe unaweza ukaikarabati au ni ya kuvunja kabisa kujenga upya?
Hii nyumba ni ya kuvunja kujenga upya, huwezi ukaikarabati kwa sababu kila sehemu naona hapa, kila sehemu imepasuka pasuka. Kwa hiyo ni kuivunja tukajenga upya.
Na unaona kama hilo unaweza ukalifanya leo au kesho, au utaendelea kukaa kwenye zizi wewe na familia kwa muda mrefu zaidi?
Yaani leo hata kesho haiwezekani, kwa sababu najua na nyumba haijengwi mpaka kwanza ujipange. Kwa hiyo bado hapa tunaangalia, ila sisi kitu ambacho tulikuwa tunaomba serikali bora na yenyewe ingetusaidia ikatupunguzia vifaa vya kujenga nyumba. Ikitupunguzia vifaa na sisi hapo tunaona unafuu wa kujenga nyumba.
Labda utusaidie, utupeleke kwenye hilo eneo ambalo sasa hivi mnajihifadhi katika kipindi ambacho bado mna hofu ya kwamba tetemeko linaweza likarudi tena, lakini pia katika kipindi ambacho nyumba yako kama unavyosema kwamba sio nyumba yenye kiwango cha kusema kwamba ujiamini wewe pamoja na familia uweze kurudi. Una watoto?
Na watoto wawili na mwanamke mmoja.
Wana umri gani watoto?
Mtoto mmoja yuko umri wa miaka 7, mwingine 6.
Okay. Twende tukaone basi mnapokaa kwa sasa. Hapa ndo ambapo mnakaa kwa sasa hivi.
Hapa ndo tunakaa sasa hivi.
Kabla ya hapo ilikuwa ni nini?
Wapi? Hapa ilikuwa zizi la nguruwe.
Nguruwe mmewapeleka wapi?
Nguruwe tumemuuza hii, tumeona nguruwe tumuuze ili sisi tupate sehemu ya kuishi.
Kwa hiyo unataka kuniambia, sogea huku, sogea, tusogee karibu. Tusogee karibu tuweze kuona hali halisi. Mtazamaji wa Clouds, si unaweza kidogo ikakushangaza, lakini hiyo ndio hali halisi ya wananchi wa wilaya ya Misenyi na maeneo mengi sana ya mkoa wa Kagera baada ya kutokea kwa tetemeko la ardhi. Unaona, huyu ni mkazi ambaye nyumba yake imepatwa na tetemeko, imedondoka baadhi ya kuta, imepata kreki kubwa, hawezi kuendelea kukaa na familia yake. Alichofanya, amemhamisha nguruwe aliyekuwa anakaa kwenye hili banda, nguruwe wake aliyekuwa anamfuga, amemuuza ili yeye na familia yake wajistiri humu ndani, na mpaka tunavyozungumza wapo humu ndani. Sio kwamba wamejiegesha kwa siku mbili tatu, hapana. Nyumba haikaliki tena. Kwa hiyo wamejiegesha humu ndani wakiwa hawajui ni baada ya miezi mingapi, kama itakuwa mwaka, kama itakuwa miaka mingapi nyumba yao, ama watakuwa na uwezo wa kujenga nyumba mpya ili waweze kuingia. Nipeleke kidogo niweze kupaona. Kwa hiyo hapa mnaingilia huku chini, sio?
Natamani sana nitaingia by the way. Ah, ni hatari. Sasa njoo tuongee vizuri hapa. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo unajihifadhi wewe na familia yako. Ni hapa wewe na watoto wote na mama, ama watoto walau umewahifadhi sehemu hapo unajificha wewe na mama?
Yaani hapa tunakaa sote kwa sababu watoto siwezi nikawapeleka sehemu yoyote. Msikitiko huu ukirudi ukakuta watoto mwapeleka sehemu ya kule ambapo msikitiko umekuja, nyumba inaweza ikavunjika hapa, ukakuta watoto wako wanaenda, inabidi ulale nao wewe mwenyewe.
Kwa jinsi ninavyojua hali ya hewa ya Bukoba ni baridi sana, tofauti kidogo labda na sehemu kama Dar es Salaam na mikoa mingine mingine. Vipi, hauhisi kwamba wanaweza wakapata shida labda kiafya kwa kulala nje?
Nahisi sasa, lakini kama kwenye shida nitafanyaje? Labda serikali tusaidie, tupe mahema hapa kwanza, tusubirie msikiko tuone hali itakuwaje.
Tuambie, ilipotokea hali hii ilikuwaje siku hiyo wakati tetemeko lilipotokea? Ulikuwa wapi na familia yako ilikuwa wapi na nini kilitokea?
Sote tulikuwa ndani, tulikuwa tunakula. Sasa huo msikiko ulipotoka, tukatoka nje na watoto, kazani shoti ya umeme imetokea. Kuja kuangalia tukaona nyumba inaanza kufanyaje, kudondoka chini. Yaani hapo ndo tuliona hapa kuishi kukaa ndani bora tuje hapa ng'ombe nguruwe tumtoe, si tukae hapa.
Huyu mtoto wako ni huyu hapa? Njoo. Anaitwa nani?
Ni seta.
Huyu ni mdogo au mkubwa? Huyu ndo mdogo. Mambo? Ujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Ni Seta.
Ulisikia siku ile nyumba ilicheza cheza, ulisikia, ulikuwepo?
Ndiyo.
Ilikuwaje? Sasa hivi mnakaa wapi?
Ndani.
Mnakaa wapi sasa hivi? Mnalala wapi?
Hapa.
Kitanda chenu kiko wapi? Aise, kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kwamba ujumbe umewafikia vyombo husika, lakini pia umewafikia you know, wananchi wenzetu, kwa sababu sisi tunaamini kwamba Tanzania ni moja na tunaweza kushirikiana sisi kwa sisi kutatua changamoto za kila mmoja wetu. Kwa hiyo wewe unachosema kwa sasa hivi, walau ungepata hema lingesaidia.
Hema lingesaidia sana. Kwa sababu ukipata hema hata mbu, watoto na wenyewe wanaishi vizuri hapa. Kwa sana hali ya hewa hapa unaweza kukuta na watoto wanafanyaje, wanaugua. Kwa hiyo hema lingetusaidia sana.
Watanzania, kuna wakati ambapo wanasema viongozi wetu wa dini mara nyingi na kwa nyakati tofauti huwa wanatumia nafasi kutuambia kwamba shukuru kwa hicho hicho kidogo ulichonacho. Kuna wakati unaweza ukahisi kwamba una changamoto, kumbe ni kwa sababu tu hujakutana na mwenye changamoto. Cha muhimu ni kwamba chochote kidogo tunachokuwa nacho tuangalie pembeni, tusaidiane. Unaweza ukaona changamoto kama hii, unamwona mtoto mdogo kama huyu analala nje kwenye zizi, kwenye zizi, kwenye kibanda kilichokuwa kinatumika na nguruwe. Nguruwe wamemtoa, wamemuuza ili hilo zizi, sio kwa sababu alikuwa na shida ya pesa, hasa ilikuwa ni kwa sababu wanataka eneo analotumia nguruwe walitumie wao, baba, mama na watoto wawili, watu wanne. Kibanda hiki kidogo ambacho nikipiga hatua moja nakuwa nimekimaliza, waweze kukitumia kama malazi, na ndipo anapotumia watoto wadogo baridi na wapiga usiku. Baba na mama wanalala hapa, watoto pia wanalala hapa wawili. Unaelewa ni changamoto kubwa kiasi gani, lakini hii ndio hali halisi na hiki ndicho ambacho kimesalia baada ya tetemeko la ardhi lililotokea hapa mkoani Kagera katika wilaya zake mbalimbali. Hapa tupo Misenyi katika kata ya Ishozi, ambapo hii ni moja tu ya taswira ya kile kilichotokea. Clouds TV tutaendelea kupita huku na kule kukupa taswira ya kila athari ambayo imetokana na tetemeko hilo.